Hapa studio tutakuwa na TR Msigwa kutoka Taasisi ya Tafiti ya Kilimo, ambao pia unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0773 149272, na mwongozaji wako hapa studio ni Bin Nasib ambaye tutakuwa sambamba kwa wakati huo, na baadaye tutarudi tena kwa ajili ya kuendeleza na Superbase. So nusu saa hii tunaye hapa mjengoni, lakini pia tutakuja kutujuza nini ambacho haswa leo tunakitizama, na ushiriki wako utakuwa ni kama desturi yetu kupitia 0715 968 968 kwa hapa studio, kama una lolote ambalo tutataka kulijua. Karibu sana TR.
Nikushukuru kwa kunikaribisha katika redio yetu, Redio Mahiri. Kwanza ningependa kuweka sawa wapenzi wasikilizaji. TR Msigwa anatoka kwenye taasisi ya Healing Goods Africa Trust. Ni taasisi ya tafiti ya madawa na kilimo, kilimo cha zao la mpira, na sasa kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukapanua wigo kutokana na hali halisi ya taifa letu jinsi lilivyo na kuangalia utaratibu wa soko. Kwa hiyo TR Msigwa hasa shughuli zake ni tafiti za dawa ambayo imetoa dawa rasmi ambayo inaitwa 4A9, na ni dawa maarufu sana na imeleta heshima kubwa sana katika Afrika, lakini ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na muda si mrefu tutaendelea kuzikamata nchi zingine za Afrika. Sasa hivi tuna takriban nchi 6 za Afrika ambazo zinatumia dawa ya 4A9, na Zanzibar dawa hii imekuwa ni maarufu baada ya kukusanya ushuhuda au ushahidi wa watu waliotumia dawa na kuwakabidhi wenye mamlaka husika ili waone namna gani Watanzania wana uwezo mzuri wa kutengeneza vitu vinavyoweza vikawasaidia Watanzania wenzao kuliko kulifanya taifa la Tanzania au Watanzania kuendelea kutumia dawa zinazotoka katika mataifa ya watoto wa wenzetu. Kwa hiyo 4A9 imekuwa ni msaada mkubwa kwa kuleta mapinduzi ya afya, lakini mapinduzi ya kiuchumi katika bara na visiwani. Kwa hiyo ziara yangu katika kisiwa cha Zanzibar ni takriban mwisho wake tarehe 28, na lengo la ziara yangu, nina tabia kila inapofika karibia Ramadhani kuwatangazia sehemu mbalimbali punguzo rasmi ya dawa yetu ili watu waweze kubahatika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tumekuwa tunatoa tafsiri ya maneno mengi katika jamii, lakini yanayohusu swala la nyota, lakini sio nyota tu, kuzungumzia swala la namna gani mtu anaweza akabiliana na matatizo ya kiuchumi kwa kumshauri kitu gani afanye kuliko kung'ang'ania kitu ambacho kinaweza kikamfanya asifikie katika ndoto yake ya kubadilisha mtazamo wa maisha yake na kuendana na kasi ya sasa jinsi ilivyo. Na tumekuwa ni watu wa kuweza kusaidia watu wengi sana kuelekeza nini wafanye ili watoke katika hatua moja ya kwenda katika hatua nyingine. Kwa mfano, mtu mwenye kusumbuliwa na tatizo la mwili kuwashwa, ni lazima tujue anawashwa kwa sababu zipi. Lakini kama anafata vipimo vyote vya hospitali lakini jawabu halipatikani, ni vizuri tukaenda kwa kina tukaweza kujua tatizo lake ni nini na tunaweza tukamsaidia nini baada ya kumshauri kwenda kwenye vipimo vya damu ili kuweza kujua ana allergy au hana allergy. Namna hii tumekuwa tukifanya sana katika kutoa ushauri katika sekta hiyo. Lakini sekta zingine za kutoa ushauri ni baada ya kusikiliza kesi ya mgonjwa na kuweza kumshauri wapi aende, nini afanye ili aweze kuondokana na dhiki ya maradhi inayomkabili katika safari yake ya afya. Lakini tumejaribu kurejesha faraja kubwa katika familia nyingi katika kisiwa cha Zanzibar. Watu waliokuwa wanataka kufika katika mlango lakini wanashindwa kufika kutokana na sababu zisio ambao hawezi kuzizuia, na akiingia ndani vile vile anashindwa kukamilisha dhamira yake, anakuwa hawezi kuendelea tena na safari yake kutokana na tatizo la ukosefu wa nguvu za kifamilia. Tumekuwa tunatoa jawabu kwa kina juu ya jambo hilo. Lakini tumekuwa tumetoa jawabu kwa vijana wengi ambao walikuwa na tabia za kujichua wenyewe katika safari yao ya ujana. Tumejaribu kuelekeza ni vitu gani watumie ili afya zao ziimarike, waweze kuidumisha na kuimarisha familia zao.
Hii ni vitu ambavyo tumevitoa, lakini tumesema kwenye vyombo vingi ambavyo tunavyotumia, mtu akipenda iwe ni mahaba yake kuendelea kukaa na uvimbe katika tumbo lake. Tumeeleza kwa kina namna gani tumefanikiwa kutoa suluhisho juu ya tatizo hilo. Na kipindi chote cha nyuma tulikuwa tunakusanya ushuhuda na kurusha kwenye redio na kupeleka kwenye YouTube moja kwa moja, lakini sasa tumeacha kwa sababu tunataka kubadilisha utaratibu mwingine. Zamani tulikuwa sisi hatupendi kusema sana, tunawaachia watu waseme wa kile walichofanyiwa na dawa ya 49 ambayo imekuwa ni maarufu sana katika kisiwa cha Zanzibar, na hususan tulivyoenda Pemba zaidi ya mara tatu Chake Chake pale, na tumesaidia watu wengi sana. Na ufumbuzi wa matatizo haya ya mwingiliano wa viumbe viwili, tumekuwa tunatoa ufafanuzi na kulinda heshima ya kitabu changu ambacho mimi nakiamini, ambao ni Uislamu. Watu wengi wamekuwa wakikidhalilisha kwa sababu ya kuwaombea watu ili wapate ufumbuzi, lakini ufumbuzi umekuwa haupatikani kwa muda mrefu. Kwa mfano Pemba Chake Chake pale nimekutana na mama ananiambia nimeombewa takriban miaka 10 lakini hakuna kinachoendelea. Nimejaribu kubadilisha masharifu na kila visomo, kila kitabu, ni kitu ambacho sikupata jawabu. Hili ni jambo ambalo linatia kidogo simanzi kwa watu kutokana na anaamini kitabu ambacho hakina shaka na ndio imani yake, lakini vipi kishindwe kutatua matatizo yake katika swala la afya? Nikasema ni vizuri nitoe ufafanuzi huu. Kwa hiyo tunatoa ufafanuzi pale bure bila gharama yote, kuwasaidia ufafanuzi wa matatizo ili waende kwa wataalamu wao wakajaribu kupata ufumbuzi wa tatizo lao husika kutokana na taaluma hiyo kuwa pana. Taaluma ya kitabu ina vitu viwili. Kitu cha kwanza ina maombi, kwa maana mtu anaweza akaamini kutokana na imani yake na jinsi anavyoombewa anaweza akapata mafanikio. Lakini kitu cha pili ni taaluma, ni elimu juu ya jambo hilo. Kwa mfano leo inaweza ikawa, kwa mfano leo ni tarehe 20 au tarehe 21 au tarehe 23. Tarehe 23 lazima ujue Alhamal anachomoza jua saa ngapi na atadumu katika muda gani katika kipindi hicho, tokea jua lichomoze hadi kufikia saa 1:30. Alafu lazima utizame magharibi atakuwa kaukabu gani, inaweza kawa labda mizani. La, lazima utizame katika tahta, yani waswatu samaa, anaweza yani juu ya mbingu sayari hiyo iko kwenye hatua gani. Inaweza kuwa wakati mwingine sultani anaweza akawa tahta al-ardhi au katika upande mwingine wa ardhi au chini ya ardhi. Kwa hiyo unavyotaka kutuma kitu chochote au unataka kufumbua kitu chochote, lazima upige mahesabu yanaweza akakueleza uhusiano wa binadamu yule aliyokuambia matatizo yake na ile nyota yake vina uhusiano kiasi gani na iko wapi na inakaa kwa muda gani, ili uweze kujua namna gani unaweza ukatatua tatizo lake la afya kuliko kubahatisha. Swala la kubahatisha limefanya watu wengi waonekane ni waropokaji, waonekane ni watu wanaoganga njaa kwenye vyombo vya habari, ni watu hawajui wanachofanya, kwa sababu ya taaluma hii kuvamiwa na watu ambao uwezo wao ni mdogo katika taaluma. Amesoma vitabu, baada ya kuelewa vile vitabu alivyosoma, na yeye anakuwa anakwenda kwenye redio na anaweza kutafsiri na watu wanamwamini kutokana na kile anachokizungumza, lakini uhalisia wenyewe umekuwa ni tofauti. Kwa hiyo kuzungumza unachojua ni jambo moja muhimu, lakini muhimu zaidi ni kuwathibitishia ulichosema wanaokusikiliza, ili heshima yako na imani yao kwao iendelee kuwepo. Kwa tatizo kubwa nimeliona ni mambo mawili. Jambo la kwanza, kutokuwa na ufahamu wa kina juu ya chimbuko la maradhi, lakini jambo la pili ni mtu kuvamia taaluma ambayo hana taaluma nayo, kuvamia jambo ambalo hana taaluma nalo, na hatimaye hujaa watu wengi, lakini baadaye siku hadi siku watu wanazidi kuondoka na hatimaye hakuna kinachoendelea. Hii imeleta picha kubwa sana katika jamii kuonekana hakuna chochote cha maana. Lakini tasnia hii au taratibu hizi za miti yetu inaweza ikaleta mapinduzi makubwa katika bara la Afrika kama watu watawekeza kwa jicho pana zaidi na wataiboresha. Kwa mfano Tanzania tumepiga hatua, kitendo cha kutambua dawa rasmi kama ni dawa zilizotokanazo na miti ni jambo pekee muhimu katika bara la Afrika. Hatua inayofuata sasa ni kutumia miti yetu ili kuweza kutatua tatizo la afya katika jamii yetu, lakini Lakini vile vile kuendelea kutatua matatizo mengine katika bara la Afrika kwa sababu ya kutumia mali asili yetu wenyewe kuliko kitu kingine. Kwa hiyo dawa zinatokana na vitu vingi. Dawa inatokana na miti, dawa inatokana na wanyama, inatokana na chemical, lakini asilimia kubwa dawa inatokana na miti, ndio dawa salama. Na sasa hivi dawa za miti zinakuwa zinafanya kazi vizuri zaidi kutokana na historia na watu wanavyozifata. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wakajenga heshima kwa kufanya kitu kinachofaa na kinachoendeleza heshima yako bila tatizo la aina yoyote. Tumesema sisi mwezi wa 6 tutaanza kuomba rasmi viongozi wa nchi wa ndani, kwa sababu tumekizi vigezo kwa dawa, imepimwa katika maabara Zanzibar, imepimwa katika maabara ya bara mkemia mkuu wa serikali, kwa maana maabara kuu ya serikali imethibitisha dawa hiyo ni salama, na wako ni process za mwisho za kuipitisha ili itangazwe kama dawa rasmi. Kwa hiyo tutaomba rasmi dawa hii inunuliwe na serikali ili iweze kusaidia raia wengi. Kwa mfano Zanzibar tumepeleka kwenye mamlaka husika aina ya 33 waliopata ufumbuzi kutokana na matatizo yao, na hawa ukisoma historia yao ni watu waliokuwa wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali, lakini wamepita hospitali mbalimbali hawakupata jawabu. Kwa hiyo wamekuja kwenye 4A9 wamepata mafanikio makubwa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunaona tuna kila sababu ya kuiomba serikali yetu iweze kuwanunulia Watanzania kama inavyoagiza dawa kutoka sehemu zingine, ili watu waweze kufanikiwa kupata dawa kama zinavyopatikana dawa zingine, kwa sababu sheria zipo, tuna sheria si msahafu, zinabadilika na zinaweza zikatungwa sheria zingine kwa niaba hiyo kama zinavyotungwa sheria zingine. Kiongozi wa nchi anavyosema hata maji ya sindano yanaagizwa kutoka Uganda. Tafsiri yake anazidi kuwakomaza Watanzania na kuwaandaa Watanzania wajitahidi kunusuru pesa za Kitanzania kwenda nje ya Tanzania, kwa sababu wao waweze kutengeneza vitu vinaweza vikawasaidia wao na kuwasaidia mataifa mengine ya Afrika. Ni pesa nyingi sana tunanunua madawa kutoka nje. Kwa hiyo tunavyoendelea kuzalisha viwanda vya dawa, tunavyoendelea kutengeneza dawa yenye ubora stahiki, maana yake tunapunguza bajeti yetu ya dawa kutoka nje ya taifa letu, iendelee kukaa ndani ya taifa letu na kuendelea kuwasaidia Watanzania wenzetu. Itakuwa ni aibu zaidi kuendelea kutumia dawa zinazotoka katika mataifa watoto wenzetu, wakati sisi tupo na miti ipo na kila kitu kipo. Itakuwa ni jambo la fedheha sana, litaendelea. Mimi nitoe pongezi kwa hili kwa kiongozi wetu wa nchi kuona kuna kila sababu ya watu kuanzisha viwanda vidogo vidogo vinavyoweza kukua na hatimaye kuwa kiwanda kikubwa kinachoweza kusaidia watu wengi katika Tanzania na nje ya Tanzania. Hili ni jambo muhimu sana, nasi tumeanza kwa kiwanda kidogo hicho na tunaamini muda si mrefu tunaweza tukapanua soko kutokana na mahitaji kuwa mengi. Watanzania ni wengi sana na wengi wana matatizo mengi. Ukitizama picha ya Loliondo utagundua kabisa wagonjwa ni wengi na wanatafuta na wanahangaika kupata ufumbuzi. Kwa hiyo sasa hivi kwa mtazamo wetu na kwa ushuhuda, ukienda kwenye YouTube ukiandika TR Msigwa au ushuhuda wa 4A9 utaona wakina mama mbalimbali walivyopona mioyo, wakina mama mbalimbali walivyopona sukari. Utaona mtu alitaka kukatwa mguu lakini akatumia 4A9 mguu wake ukawa imara. Umeona watu wanafikia paka kutuita majina ambayo kwa kweli hayastahiki, kutuita Mungu baada ya kuona namna gani wanapata mafanikio. Ushuhuda huu ndio uliofanya tuikamate Afrika. Zaidi ya nchi 7 sasa zinatumia 4A9 na 4A9 imekuwa ni maarufu ndani ya Afrika na nje ya Afrika kutokana na uhalisia ulivyo. Na mafanikio haya tumeyapata baada ya kusitisha kusema, kuonesha tulichofanya, na hii ndio imeleta faraja sana. Hata Zanzibar wakati tunaonesha ushuhuda wa Morogoro, Zanzibar tulikuwa hatujaikamata hivyo, lakini tulivyoanza kuonesha ushuhuda wa Wazanzibari wenyewe kwenda kwenye vyombo fulani vya habari wakizungumzia mafanikio waliyopata katika swala la kansa, kansa ya ziwa, mafanikio waliyopata kwenye kansa ya kizazi, mafanikio waliyopata kwenye madonda ya tumbo, mafanikio waliyopata kwenye swala la kutokwa ute ule mwepesi, maji kutokwa damu, hali zao zilivyoimarika. Tunamshukuru Mungu kuona tumejenga jina kubwa na heshima kubwa katika jamii husika, na imani hili ndio jambo zuri. Niishie hapo kwa muda wetu huu, Ili tutoe fursa ya maswali katika haya niliyoyaongea, lakini kuhamasisha Waislamu na sio kwa Waislamu ni kutumia ofa hii. Dawa dozi inakuwa takribani 90,000, laki na 20, lakini kwa sasa kawaida inapotaka kufika Ramadhani watu tunaitoa kwa shilingi 46,000 ili kuwawezesha watu wengi waweze kupata dawa hiyo na waweze kuimarika afya zao na waweze kutumikia mwezi mtukufu bila tatizo la aina yoyote. Wenye matatizo yote yale ambayo wanasema hayana ufumbuzi, tumejaribu kuwapa ufumbuzi kwa kiwango cha kutosha, na ikifika Ramadhani huwa tunatoa punguzo hilo ili watu waweze kuitumia na waweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni faraja yetu na ni faraja kwa Watanzania. Kwa hiyo tukaribishe maswali na maoni, lakini unaweza ukanitafuta kupitia 0773149272 kama una swali juu ya hayo yanayoruka kwenye mitandao yetu. Lakini vile vile tunatumia Africa TV na bado tunajaribu kuwasiliana na TV zingine zinazoweza kurusha vipindi vyetu moja kwa moja, na vipindi vyetu tunavirekodi na vinarushwa kwenye channel yetu. Naam.
Na msikilizaji, sasa fursa yako ni kupitia 0715968968 kwa hapa studio kuuliza maswali, lakini pia unaweza kuwasiliana na TR Msigwa kwa namba ambazo zimetajwa hapo awali, 0773149272 ndio namba ambazo unaweza kuwasiliana nao moja kwa moja kwa yale mambo ambayo unadhani huwezi kuyazungumza kwa hapa sasa hivi. Wasiliana nao kwa namba hizo, lakini kwa studio hapa 0715968968 unaweza ukatujuza. Dokta, wakati nataka tupite hivyo, hebu niambie kwa upande wenu udhibiti sasa wa kuhakikisha kwamba mtu hakutani na zile dawa feki wala wachakachuaji. Unakutana na watu wanalalamika sana, tunapenda kutumia hizi dawa za kisuna, tunapenda hizi za asili, lakini wajanja wajanja wamekuwa wengi. Unasikia dawa fulani imemsaidia fulani, lakini wewe ukiitafuta unakutana sio kama ile. Sasa wanaweza kuwa wana hofu nayo kwamba hii nayo haingii kwenye orodha ya watu kuichezea chezea. Labda udhibiti tuwaambie ili wajue kwa kiasi gani wako salama na wanapoliona hili jina 4A9.
Nilikuwa pale uwanja wa Jitimai, kuna mama mmoja maarufu sana na namshukuru, aliniambia TR Msigwa, dawa ya faradhi kwa wapi? Maana sasa tumeona dawa za suna uwezo wake, tunahitaji tupate dawa ya faradhi. Kwa hiyo nimekumbushwa baada ya kusema dawa ya suna, hakuna dawa ya suna, na nafikiri kwenye vipindi vinavyokuja nitajaribu kueleza kwa kina tiba nabii ni ilitoka vipi na neno suna ilikuwa vipi, neno rukia tafsiri yake ni nini na historia yake ni nini. Ni watu kufahamia taaluma hii ambao hawakukaa kwa wazee kwa kina na wakusoma kwa kiwango cha kutosha. Njia pekee ya kudhibiti, huwezi kuziwia sana njia hii kwa sababu Watanzania wengi historia yao ni kukopi, na ndio maana utakuta kuna malalamiko mengi kwenye biashara au kazi haziendi. Unakuta duka moja na huyu mwingine anaenda anafungua duka, huyu mwingine anafungua hichi na mwingine anafungua hicho hicho, kutokana na historia kuwa Watanzania uwezo wa kubuni vitu si mkubwa wa kiasi hicho. Lakini 4A9 ina uwezo mkubwa sana wa kuto mtu kukopi, na hata kutizama tafsiri ya neno 4A9, ile 9 ni baada ya Wakorea kutaka kuiba teknolojia hiyo na kufeli, ndio maana tukaweka 9. Maana yake wameshindwa kuiba kile ambacho sisi tulichokitengeneza. Lakini njia muhimu ni simu, mtu anavyotumia dawa. Dawa 4A9 imekuwa maarufu sana na ina alama zote sasa hivi, inatafsirika kwa Kiingereza, kwa maana ina maandishi ya Kiingereza, ina maandishi ya Kiarabu, ina maandishi ya Kiswahili, ina anwani zote za simu na email. Kwa hiyo mtu akiwa na mashaka na yule aliyomuuzia, basi inabidi atupigie simu tuthibitishe huyo aliyomuuzia kweli anahusika au hahusiki. Na tumepata upotevu wa dawa takriban 800 zimeibiwa pale bandarini baada ya kulipiwa, na kutokana na hivyo tumechukua hatua ya kujaribu kuwapunguza maajenti kubakia kituo kimoja pale kwa Amani, nyuma ya wazee pale school ya Bilali mle pale ndio itakuwa inatoka 4A9 ili kudhibiti wale ambao walioiba dawa hizo ili kuweza kuziuza sehemu nyingine. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuona yule mtu anayempa dawa ile basi atuthibitishie kwa kutupigia simu ili tujue ni kweli huyo ni mtoa huduma wetu au sio mtoa huduma wetu. Hiyo ni njia pekee ya kuweza kudhibiti watu ambao ni wavivu wa kufikiri, lakini lazima tuombee Mungu aweze kufikiri, aweze kutafuta kazi za kufanya ili kuepuka na mambo hayo ya kukopi vitu vya watu walioumiza kichwa kwa muda mrefu.
Anasema salamu alaikum, mimi namuuliza dokta, hiyo dawa inatibu mpaka fangasi sugu za sehemu ya siri?
Nimesema uvimbe, fungus, na sio sehemu ya siri, hata ule ute unaotoka ndani mweupe, yale maji yanayomwagika, ni ushuhuda wa kutosha kabisa. Sidhani kama kiongozi wa serikali yote wa kisiwa hichi anaweza akatunyoshea kidole kwa ushahidi tuliowapa. Na ni historia tokea mapinduzi, nasoma sana historia, hatujaona watu waliofanya tafiti kama sisi na kuthibitisha kwenye mamlaka husika kwa kile tulichokifanya. Kwa mgonjwa mwenyewe kuandika maelezo yake ya kina kabla hajala dawa yetu, hospitali gani alipita, dawa gani alitumia, alipata nini, na baada ya kula dawa yetu alipata nini na mafanikio gani alipata. Hili ni jambo zuri sana ambao sisi linatutia faraja na kutia nguvu kutokana na kila mtu tuliomuuliza, 90% wametuambia wamefanikiwa.
0715968968. Usidip, ni vyema kutuma ujumbe mfupi kama salio lako halitoshi kuliko kudip, kwa sababu unaharibu kidogo taratibu msikilizaji, za wale ambao wanatuma ujumbe mfupi ambao tunataka tupite nao. Lakini pia TR Msigwa anawasiliana naye kwa namba 0773, akitoka hapo naweza kuwasiliana naye 14 9272. Lakini kwa sasa wasiliana nasi kwa namba ya studio ambayo umeizoea siku zote ya 0715968968. Anasema dokta, naomba kuuliza kuna madhara yoyote anaweza kuyapata mtu kama atatumia dawa hiyo wakati anatumia dawa za hospitali?
Sisi dawa yetu tumeweza kueleza namna gani inaondoa madhara ya dawa zingine zitokanazo na chemical, lakini hatujawahi kuona hata wale wanaotumia vile vidonge vyao vya kuongeza siku ambao zilizofeli, lakini tumeweza kuwasaidia na wameweza kupata mafanikio makubwa baada ya kuondokana na zile kansa. Ujerumani leo wamechukua dawa yetu, wameweka kwenye maabara yao baada ya raia wao kupata ugonjwa wa kansa itokanayo na athari ya ARV, lakini baada alivyotumia 49 hali zao zimeimarika na wanaendelea vizuri. Kwa tunafarijika kuwa nchi kama Ujerumani kuchukua dawa yetu kuweka kwenye maabara yao kutokana na kuwatibu watu kutoka Ghana wenye matatizo ya kansa ya ngozi iliyosababishwa na infection ya dawa hizo. Kwa hiyo imekuwa ikitoa sumu hata wale watu wenye maambukizi wanaotumia dawa zao hizo, yale madhara yale ya kunenepa, ni madhara ya kuchoka, ni madhara ya miguu kuwaka moto, afya zao zimekuwa zikiimarika, ule unene wa bandia umekuwa ukiondoka. Kwa hiyo 49 imekuwa ni mkombozi kwa kina, kwa watu wengi wanatupa mrejesho mzuri, na tunashukuru wale wanaokubali tunaurekodi na tunaupeleka YouTube na watu wanauona. Hili ni jambo zuri sana.
Yeah, huyu hapa anasema anaitwa Hamisa kutoka Magogoni. Naomba kuuliza, amezungumzia uvimbe, ni uvimbe wa aina gani ambao unaweza kutibika?
Aina nyingi za uvimbe, uvimbe huko aina nyingi sana. Kuna uvimbe mwingine unasababishwa na kansa, mwingine kutokana na bakteria, kutokana na infection ya dawa, au kutokana na maradhi fulani imekozi bakteria, wale wanaweza kukavisha tezi. 49 na mchanganuo, yule mgonjwa anayekuja akitueleza damu yake ni grupu gani na alikuwa anasumbuliwa na nini na alikuwa anatumia dawa zipi, tunamuelekeza namna gani atumie 49 ili aweze kupata mafanikio na matunda gani yale kutokana na grupu lake la damu. Kwa hiyo kuna ushauri, na kipindi hichi kwa sababu kuniona ni bure na kuna punguzo kubwa hilo, ni vyema wakalitumia nafasi hiyo ili kuweza kuimarisha afya zao na kunufaika baada ya kutumia dawa hiyo.
Mbali ya mawasiliano, Dr. pia umezungumzia swala la kukuona ni bure kiushauri na mambo mengine anaweza kafuata. Wapi wanaweza wanaotusikiliza kwa sasa wanaweza wakasema tunakwenda kuonana na TR Msigwa?
Mungu akipenda kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni napatikana pale Bilali, skuli ya Bilali, nyuma ya majumba wazee kuna skuli ya Bilali pale. Ukiingia ukimuuliza TR Msigwa watakupeleka kwenye ofisi yake, utakutana naye, utamuuliza maswali yako, atakujibu, na ukihitaji 49 atakupa, mambo yanaendelea bila tatizo.
Yeah, kwa sasa hata pale pale ofisini zinauzwa mbali kwenda kwa wakala.
Zipo.
Haya, 0715968968 ndio namba ambayo unaweza kushiriki nasi hapa studio msikilizaji, na muda wetu ndio hivyo unakwenda tena, lakini nikujuza ya kwamba unaweza kuwasiliana pia na TR Msigwa mbali ya hapo ambapo amesema unaweza kumpata kwa namba 0773 14 9272. Hata wale ndugu zangu ambao huwa wanalalamikia hata namba yangu ya studio kutokana na mtandao wanaotumia, Basi hapa pia inawagusa vizuri kabisa, unaweza ukapata maelezo ya kutosha na vipi unaweza ukaipata 4A9 ambayo ni ya sawa kabisa isiyokuwa na mashaka. Dokta, kwa kumalizia tu, hebu tuwaongezee watu jambo ambalo ni la msingi sana, ila kuwachanganua umuhimu wa watu kurudi kwenye matumizi ya dawa hizi za asili.
Kwanza ni kujitambua, lakini pili ni dawa ambayo haina madhara yoyote, ambayo haijapita kwenye chemical wala kwenye sumu za viwanda. Ni dawa ina ukamilifu wake wa asili yake. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Unajua Tanzania tuna ule tuseme ni ulimbukeni tu wa kuthamini vitu kutoka kwa watoto wenzetu kuliko vitu vyetu, kuto kutujali wenyewe. Na hili ndio limefanya kuonekana Afrika kila siku bado iko nyuma na kutegemea sana mataifa ya wenzetu. Kama tutafanya kazi kwa bidii, tutafanya kazi kwa umakini, hatuna sababu hata moja ya kuvaa suti kwenda kuomba watoto wenzetu katika mataifa yao, kwa sababu tuna kila kitu, tuna maji safi, tuna miti mingi na tuna kila kitu ambacho kinachoweza kikafanyika na kikaweza kutusaidia sisi na kuwasaidia wengine. Tatizo ni utaratibu tu, tatizo ni kuto kujitambua, tatizo ni kujiona sisi hatufai, wanafaa wengine. Hili ni tatizo tu. Kwa hiyo ni tatizo la saikolojia, lakini kuwaomba Watanzania warudi sasa. Mimi naishukuru serikali yangu ya Tanganyika kuona sasa kuna kila sababu ya kutambua dawa hizi zinazotokana na miti. Unajua, unapoanza kuzitambua, hatua inayofuata ni kuanza kuingia katika mkondo ule wa serikali. Sisi tumeshaandaa mtaala wa kitabu namna gani tutawapa semina madaktari waweze kutumia dawa zetu kwa kuwasaidia wagonjwa na waweze kujifunza, waondokane na ile dhana kila kitu ni paka wazungu watoe semina na waweze kuelekeza ili mtu aweze kufanikiwa. Kwa hiyo mapinduzi haya tunayoyapata, na nitoe wito kwa wataalamu wote, waganga, watu wengine wa tiba asili na watu wa tiba mbadala na kadhalika, ni vizuri wakawa wanakusanya ule ushuhuda, ule ushahidi ili kuweza kudhihirishia umma namna gani wanavyoweza kutatua matatizo yanayowakabili Watanzania wenzao. Na hiyo ndio njia pekee ya kuweka kueleza tafiti hilo. Kama wewe unaweza ukafariki, lakini anayekuja anaweza akawa na pa kuanzia na hatimaye akafikia katika lengo zuri. Tafiti zote duniani kuna wanaoanza, kuna wanaofanikiwa na kuna wengine wanakuja kuwapokea na hatimaye kuweka kitu kabisa kizuri katika jamii na kikasaidia jamii bila tatizo lolote. Kwa hiyo Watanzania lazima waondoke kuna utumwa wa kiakili kuamini kuwa wao hawawezi, wanaweza watoto wengine. Hilo ni jambo muhimu sana la kubadilisha mtazamo huo na kuweza kurudi. Ni nafasi nzuri sana hii kaitoa rais wetu, hata kama inachukuliwa sasa kisiasa. Ni nafasi nzuri sana ya Watanzania kuanzisha angalau kiwanda cha chumba kimoja.
Naam.
Mtoto lazima aanze kutambaa, hatimaye anapiga dede, hatimaye anasimama. Ni kuandaa watu kisaikolojia, wanaweza wakajitegemea wenyewe.
Naam.
Unajua biashara ya kuomba inavunja heshima sana katika heshima ya mtu. Kwa hiyo kama taifa tutaendelea kuwa ni waombaji, heshima yetu itaendelea kuporomoka na tutaendelea kuwa ni watu wa ajabu. Tunawakataza watu barabarani kuomba, lakini wewe unavaa suti unaenda kuomba. Kwa hiyo ni mambo ya ajabu. Kwa hiyo kama tutafanya kazi kwa juhudi na tutathamini vyetu, tuna kila sababu ya kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuchelewa kufika si sababu ya kushindwa kufika unapotaka. Kuchelewa inakupa fursa ya kujiuliza ulijikwaa wapi, unajipanga vipi, na sasa unatakiwa kwenda kwa kasi ya namna gani ili kuweza kufikia mafanikio ya kubadilisha mtazamo wako wa kiuchumi na wa kihistoria na kufurahikia mafanikio unayoyapata na kuweka historia katika maisha yako kwa kuwa umeweza kuwasaidia Watanzania wenzako. Leo tunaona vijana wengi wanamaliza kazi, wanapata shahada nzuri, lakini maskini ya Mungu ni sawasawa akapata tochi ambao halina betri yenye kuweza kutoa mwanga wa kutosha. Hatimaye vijana wengi wamekuwa maskani, vijana wengi hawana namna ya kufanya. Kwa hiyo tunapoweza kuanzisha chombo au kuanzisha kitu, kwa mfano sisi tumesema tutapoanza rasmi tunaweza tukawa na vijana takriban 400, kwa kuwa kila wilaya tukimsimika kijana mmoja akawa anafanya kazi ya kusambaza 4A9 katika wilaya ile, tutakuwa tumechangia takriban ya kupunguza nguvu kazi, tumesaidia kupata ajira vijana takriban 400 au 500. Kwa hiyo ni moja ya kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kama tutafanya kazi kwa spidi hiyo ambayo tunaikusudia.
Tatizo la vijana wengi hawajitambui, ni watu wavivu wa kufikiri, wavivu wa kimwili. Hili nalo ni tatizo kubwa katika taifa letu. Kwa hiyo mabadiliko yanayoletwa sasa inaonekana ni yanawakera watu kutokana na jinsi tulivyozoea. Mtu ofisini anafika saa 3, anafika saa 4, akifukuzwa kazi atakwambia ana mkosi au nyota yake chafu. Kuna vitu ambavyo vinachangia kutofika sehemu tunaotaka, kwa sababu Watanzania wengi hatutaki kujitathmini na kujikagua. Hili ndio tatizo kubwa. Tukijikagua, tukijitathmini, hatuna sababu ya kutumia dawa za watoto wenzetu. Kwa mfano, kutizama sisi tumeteka Morogoro zaidi ya vijiji 1000. Sasa wale watu waliopona matatizo ya moyo, waliopona matatizo ya sukari, leo huwezi kuambia habari yoyote kuhusu TR Msigwa. Leo ukitizama Zanzibar, asilimia kubwa watu wanaonifahamu hawawezi kuninyoshea kidole, kwa sababu asilimia 90 ya matatizo mengi yale yamepata jawabu ya kutosha katika harakati za kuimarisha afya zao. Kwa hiyo Afrika tunaweza na tuna kila sababu ya kuweza ili kuimarisha uchumi wetu na kupiga hatua na kulinda heshima ya taifa letu. Leo Watanzania wengi na sio kwa Tanzania wanaishia India. India inaingiza mabilioni ya pesa. Ukitizama mwaka juzi zaidi ya dola milioni ngapi 20 wamepata kutoka katika masuala ya tiba asili, wanauza dawa zao za miti. Lakini leo Waarabu, Wahindi, watu gani wa Afrika wanakwenda na viongozi wetu wengi wanakwenda India. Kwa nini watu waende India wasije Tanzania? Ni swali la kujiuliza. Lakini wenzetu wametafakari, wameamua na wamepiga hatua, wamefanya kazi kwa juhudi, wameonyesha tafiti zao na serikali yao imewapa fursa. Leo serikali inavuna sasa mavuno hayo. Kwa hiyo kama tutapata fursa, vipingamizi vingi vinaondoka, hatuna sababu ya sisi kutokuwa kama India, kwa sababu leo Dar es Salaam watu wanaenda sasa wanaweza kupandikiza figo. Kwa hiyo ni hatua moja. Watu kuna kitengo cha moyo. Kwa hiyo ni hatua muhimu hizo ambazo zinapiga. Kwa hiyo wanajikuta watu kutoka katika nchi zingine za Afrika wanakuja Tanzania kutafuta ufumbuzi huo. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa makini katika harakati hizo ili kuhakikisha taifa linaimarika zaidi na mambo mengine yanakwenda mbele kwa spidi zaidi. Kwa hiyo mwenye tatizo lolote, mwenye wazo lolote, simu yangu iko wazi 0773149272. Kama mtu ana swali lolote, ana ushauri wote, baada ya kipindi anaweza akanitafuta, tunaweza tukasaidiana, na anaweza akaja Bilali, tunaweza kusaidiana. Naam.
Huyo ndio mvumbuzi wa dawa ya 4A9 ambao umetoka kumsikiliza TR Msigwa, na kama alivyosema nafasi yako ni 0773 14 92 72, 0773 14 92 72. Fanya kuwasiliana na kumweleza matatizo yako, ukafika pale pia Bilali, mtakuwa mmekutana na mtazungumza mengi zaidi kiufasaha, na kuonana naye ni bure, sio ile chaji ambayo ipo ya kuonana na dokta, chumba cha dokta naingia 3000 5000. Hii ni bure kabisa, na hapo unaweza ukajipatia pia 4A9 yako ambayo ni original kabisa, haina shaka lolote, au ufike pale Amani ambapo umeelekezwa kwa mawakala, ndio sehemu pekee unaweza ukaipata hii ambayo haijachakachuliwa. Tunakushukuru kwa muda wote ambao umetusikiza, na kwa leo tutakuwa tunaishia hapa, na huenda pia inshallah tukaja kukutana tena hapa 2:30 kwa siku nyingine tena na TR Msigwa. Nikushukuru sana dokta.
Asante sana.
Naam, tumekamilisha hivyo kwenye chumba cha tabibu, lakini tunaendelea bado na tuko hapa kama ada ilivyo, na time ya burudani kuchukua nafasi kwako inakuja kuchukua muda si mrefu sana kutoka sasa. Twende kwenye mapumziko mafupi.